Na mtazamaji, asubuhi ya leo wakili wa Kenya aliyeweza kujulikana na maarufu sana Mheshimiwa Daktari Miguna Miguna asubuhi ya leo ameweza kutoa ufafanuzi wake kuhusu timu ya Mungiki ambayo wiki yote iliyoweza kupita imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na maafisa wa polisi kumkamata Maina Njenga, huku baadhi ya viongozi wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumtetea kiongozi huyu wa Mungiki wa hapo awali. Na mtazamaji, kulingana na Miguna Miguna, ujumbe ambao ameweza kumtumia Mheshimiwa Rais William Ruto asubuhi ya leo, ameweza kubaini na kufafanua huku akiweka wazi kwamba timu zozote zile za magenge katika taifa hili la Kenya hawawezi na hawapaswi kuwa na wadhifa wote ule katika serikali ya Kenya. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na wakili Miguna Miguna aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba Mungiki sio tu genge la walanguzi wa tumbaku bali ni walanguzi wa sigara pia. Mungiki ni genge la uhalifu pia, limeweza kuweka kodi haramu kwa wananchi wa Kenya. Kulingana na kauli ya wakili Miguna Miguna, ameweza kubaini kwamba aliweza kuchukizwa na baadhi ya viongozi wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja, kiongozi maarufu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mtu wa kwanza kutetea Maina Njenga kutokana na kile kilichoweza kumkumba siku chache zilizopita. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Unakubaliana na kile ambacho wakili Miguna Miguna ameweza kukizungumzia kuhusu genge la Mungiki? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.